Taarifa za haki za watoto kukiukwa zimekuwa zikiripotiwa katika vyombo vya habari mara kwa mara kuhusu visa vya watoto kukosa elimu, kubakwa au kuhusishwa na uhalifu na jamaa wa karibu. Mara kwa mara kesi hizi zikichukua muda kuamuliwa. Kuanzia Novemba 1, Kenya inasherehekea mwezi wa huduma kwa watoto. Ukosefu wa ushahidi katika kesi za watoto ukiwa kizungumkuti kikubwa kwa idara ya mahakama kukamilisha uchunguzi na kutoa uamuzi, na kuwa baadhi ya wanafamilia wanadaiwa kuhusika. Sheria ya watoto imetoa muda kesi inapaswa kuchukua mahakamani kabla ya uamuzi kutolewa.
Data ambayo inahuzunisha sana. Kwa muda wa miaka 2 pekee tuko na kesi zaidi ya 100 ya watoto ambao wamedhulumiwa, wote watoto wasichana na watoto vijana. Na wale wanadhulumu hawa watoto sio mwingine, ni wale watu ambao wanawajua, wale watu ambao wanawabeba kuwapeleka shuleni, wale watu ambao ni mjomba, ndugu yake, cousin, wote wanafanya hivyo. Kwa hivyo jukumu la mzazi ni kwamba hata kama umetoka kwenda kazini, hakikisha umeacha mtoto kwa mikono ambayo ni iko safe. Hivyo tukue makini kama wazazi, kwa sababu pia sheria inachukulia hatua mzazi ambaye hachungi mtoto.
Aidha, wanajamii wanaohusika na kesi za watoto wametakiwa kuwa kwenye mstari wa mbele kuhakikisha kuwa watoto wanapata haki zao, hususan katika kesi inayoathiri mtoto moja kwa moja.
Sasa sheria ya sasa haisemi mzazi yule ambaye alizaa mtoto ndio atachukua jukumu. Wewe ukikuwa mahali hapa bus station, ukiona mtoto anapita hapa na uniform na kijana ambaye hakai kama baba ama hakai kama ndugu yake, uko na jukumu la kuchukua hatua ya kwenda kuripoti. Tuko na ofisa wa watoto hapa ambao wako kila mahali. Kama huwezi kufika kwa police station, fika kwa ofisi ya watoto, fika hata pale kotini, tutaweza kukusikiza.
Hakimu Mkuu Francis Yandai alisema haki za watoto zinahitaji kulindwa ili kuwa na kizazi chenye afya na mwelekeo ufaao, akitoa wito kwa wazazi kuwatunza wanao ipaswavyo, akisema kuwa iwapo mmoja atagundua unyanyasaji wa mtoto au kutekelezwa, apige ripoti kwa afisi zozote za serikali.
Kwa hivyo tunawaomba tulinde haki za watoto ili tukuze nchi nzuri. Tumesema sisi kama koti ama mahakama ya Machakos, tunataka kaunti ya Machakos iwe kaunti namba 1 katika kulinda haki za watoto. Tunataka tulinde haki za watoto kuanzia mwanzo hadi mwisho. Hatutaki mtoto yoyote, mtu ambaye yuko chini ya miaka 18 awe anapatikana akifanya shughuli ambayo sio shule. Wote wafike shuleni, wasome ili wawe watu wa faida kwa maisha.
Mapuuza ya wazazi kuzingatia malezi ya wana wao ndiyo chanzo kikuu cha madhila wanayopitia wana wao, huku ikidaiwa njia zinazotumika kutatua baadhi ya maswala yanayokumba baadhi ya watoto ni potovu.
Changamoto kubwa ambayo tunapata kama koti ni kupata washahidi. Mara mingi unapata kesi ambazo tuko nazo ambazo watoto wamenajisiwa ni mtoto amenajisiwa na mtu wa jamii. Sasa mzazi anachukua mtoto, anamtorosha, anampeleka mahali pengine. Kwa hivyo mchunguzi wa kesi anapata tabu kupata mtoto kama huyo kukuja kupeana ushahidi. Ndiposa nilipoeleza kwamba tuko na kesi mingi kotini ambazo ni zaidi ya miaka 3 na hazijaanza kusikizwa.
Brian Nzioki, makala ya elimu na Undugu.